حسين للبقيع أتى يحييها،
حسين للبقيع أتى يحييها.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال عز من قائل في محكم كتابه المجيد: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Tunatumia fursa hii kuwapeni pole nyote kwa kufikiwa na tarehe kama hii ya leo, tarehe ambayo alikufa bwana wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu, kigezo chetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile tunawapa pole Waislamu wote, hata wale ambao hawatambui siku kama hii ya leo. Tunawapa pole kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaupa pole ulimwengu wote kwa kuondokewa na Bwana Mtume, kwa sababu hakuna mtu duniani ambaye Bwana Mtume hamhusu, kwa sababu hakuna mtu duniani anayejua na asiyejua ambaye hajawahi kuathiriwa na Bwana Mtume kwa namna moja au nyingine, sawa sawa anajua au hajui. Haiwezekani kuwa ulimwengu ambao una wafuasi wa Bwana Mtume zaidi ya bilioni 2, zaidi ya robo ya wakazi wa duniani, iwe wakazi hawa hawaathiri wasiokuwa wao. Hili haliwezekani.
Na ushahidi wa kwamba wafuasi wa Bwana Mtume na yeye mwenyewe Bwana Mtume ana athari kubwa sana kwa walimwengu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali anaendelea kupewa tuzo na rewards mbalimbali duniani mpaka leo hii. Mtume akaendelea kupewa tuzo mbalimbali. Waliokuwa chini ya uvungu na mwavuli wa mafunzo ya Mtume, kwa kutumia mafunzo yake, kwa kutumia jina lake, wanaendelea kupewa tuzo mbalimbali duniani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huyu Muhammad anawahusu binadamu wote. Kwa hiyo tukio hili linawahusu binadamu wote. Ikiwa John Eric aliandika kitabu mwaka 2011 kuhusu Qiyadatu Muhammad, the leadership of Muhammad, na kitabu chake kupewa tuzo ya kitabu bora katika utawala na uongozi, hakuwa Muislamu. Kama amepewa tuzo kupitia mwavuli wa Muhammad, huyu Muhammad anamhusu. Ikiwa Michael H. Hart anaweza kuandika kitabu chake juu ya watu 100 katika historia ya binadamu wenye ushawishi mkubwa kuliko binadamu wengine wote, na yeye si Muislamu, akamweka Mtume namba moja, basi Muhammad anamhusu Michael Hart na wengine. Ikiwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika historia ya binadamu ameweza kutengeneza kile kinachoitwa empire, himaya mbalimbali kwa jina lake, himaya kubwa kubwa ambazo zinazidi 20, sio states, himaya sawasawa, zote ziliongoza kwa namna alivyofundisha au zilipotoka katika baadhi ya maeneo, lakini la muhimu zote zilijitapa na jina la Muhammad. Zilitengeneza himaya zao kwa sababu ya Muhammad, kwa kitambulisho cha Muhammad. Huyu Muhammad anawahusu walimwengu wote. Ikiwa historia haiwezi kamwe hata ikitaka kufuta historia ya hizo dola na himaya zilizoleta ushawishi mkubwa katika maisha ya jamii ya kibinadamu, kuanzia Umayyad Dynasty au Umayyad Empire, kuanzia Abbasid Empire, Safavid Empire, Ad-Dawla Safawiya, Ottoman Empire, Ad-Dawla Al-Uthmaniya, Ayyubid Empire, Ad-Dawla Al-Ayyubiyya, Fatimid Empire, Ad-Dawla Al-Fatimiyya na nyingine nyingi ambazo historia haiwezi kuepuka kuziandika habari zake na mchango wao wa kiilmu na mchango wa kistaarabu. Afrika haikusalimika, haikuachwa. Ikiwa Ghana Empire ni Ghana Islamic Empire, kabla wazungu hawajaamka tayari Waislamu wana Empire Africa, na makao makuu yake yakiwa ni Kumbi Saleh. Hiyo ni Afrika ambayo ilikuwa na himaya ya Kiislamu. Songhai Empire ni Songhai Islamic Empire, kina Sunni Ali akiwa kiongozi, kina Askia Muhammad, Askia the Great ni emperor huyu aliyekuwa mtu mkubwa adhimu, aliyeleta historia yenye mafanikio na ufanisi ambayo Waafrika wote wanajifaharisha kwamba kama Ulaya ilikuwa na himaya kabla ya karne ya 15 na sisi tulikuwa nazo, lakini ilikuwa ni Islamic Empire. Mali Islamic Empire ikiongozwa na Mansa Musa Alhaji huyu na kuweza kuleta mchango mkubwa katika ustaarabu wa Waislamu Afrika na kuwa ni fakhri ya Waafrika. Mtume huyu anatuhusu sote. Pole hizi zielekezwe kwa Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu. Ikiwa Afrika Mashariki haikusalimika, nayo ikawa na Kilwa Islamic Empire, haikuwa ndogo, ikachukua ukanda wote wa pwani mpaka Msumbiji, kupandisha juu huku mpaka Pate, Lamu, Siu na Digo area zote zikawa chini ya utawala huu. Na wazungu walipoamka wakafungua macho, wakaanza kuiona dunia na kutaka kuitawala, walikuta kikwazo ni hizi Islamic Empires. Kwa nini pawepo na Fort Jesus? Walikuja kumtetea Yesu? Hapana, ni kwa sababu dini iliyoattack, wakatafuta kitambulisho cha dini kupambana na dini. Sasa huyu Muhammad amekufa, ulimwengu kwa nini usitikisike? Hausikii wewe hata dhamira yako ikitikisika kwamba bwana huyu ameondoka? Leo uko mpirani, leo uko katika kushangilia, leo hata baadhi ya vijana hapo wametoroka, tunakutana nao kwa majiani, haijawaingia kwamba bwana mtume amefariki. Ikiwa takwimu za mwaka 2002 zinaonesha kwamba asilimia 48 ya wakaazi wa Afrika ni Waislamu, tunasema nini kuhusu huyu Muhammad? Tukitizama North Africa, Afrika ya Kaskazini, asilimia kubwa ni Waislamu. Afrika Magharibi, asilimia kubwa ni Waislamu. Kwa nini Muhammad asiwahusu watu wote? Kwa nini pole zisitolewe kwa watu wote? Kwa huyu bwana aliyefundisha Wafaransa kuoga, akawafundisha Waingereza kuoga, akawafundisha watu wa Spain kuoga, bali akawafundisha kwenda msalani kwa heshima, kwa sababu kama mfalme alikuwa akikojoa katika kuta za kasri yake, wale wapambe walikuwa wakifanya nini? Huyu ndio Muhammad alifundisha ulimwengu ustaarabu. Ikiwa Ulaya mfalme na malkia akinuka kwa sababu haogi, wapambe wake walikuwaje? Ikiwa watu wa Ulaya walifundishwa kuwa rafiki wa maji, wakiamini kwamba maji ni maradhi, huyu Muhammad katika karne ya 7, katika ardhi kame, ardhi isiyokuwa na maji, biwadin ghairi dhi zar'in, anawafundisha watu wake kwamba wanawe kwa maji mara 5 kwa siku, mara 3 kwa siku, mara 1 kwa siku, kama wanaweza kuzuia udhu wao. Ardhi isiyokuwa na maji. Akiwafundisha kwamba anaye starehe na familia yake akimaliza lazima aoge. Anayewafundisha wanawake lazima waoge hedhi, josho la hedhi, la istihadha, la nifasi. Aliwafundisha watu wake kwamba siku ya Ijumaa ni sunna kuoga, kabla ya salatu al-Eid ni sunna kuoga, na kuambia an-nadhafatu min al-iman, mahali ambapo maji ni tabu. Kama Uislamu katika hiyo Umayyad dynasty waliweza kuwafundisha wa Spain na watu wa Ulaya kujenga bafu na vyoo, ikiwa leo hii bado tunahimiza Watanzania kujenga vyoo na tunafanya kampeni ya kujenga vyoo, huyu Muhammad alifundisha hayo karne hizo 14 zilizopita. Anawahusu walimwengu wote. Pole hizi ni kwa walimwengu wote kwa kufa kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu ulipotawala India Kiasi miaka takriban 100 ulifundisha ustaarabu, ulijenga umoja, haukumuua asiyekuwa Muislamu eti kwa sababu si Muislamu. Ulisema adui yako au anatofautiana na wewe si adui kwa sababu hajakufanyia uadui. Lakini miaka 100 baadaye ya Waingereza katika India, mpaka leo hii Wahindi wanaishi katika athari za ukoloni wa Waingereza. Namna walivyonyanyaswa, namna walivyodhalilishwa, namna kampuni zilizokuja kunyonya kwetu huku zilianzia kwao. West India Company ni mirija ya unyonyaji iliyopelekwa katika mabara mbalimbali kuweza kunyonya rasilimali zao. Waingereza wakaua watu wa India milioni 4 wakiwemo wengi Waislamu. Wakasababisha umaskini na njaa katika vipindi 7 au vipindi 13 tofauti vilivyochangia kufa kwa Wahindi kiasi milioni 7. Hawa waliojenga ustaarabu wao kwa kunyonya wengine, waliojenga miji yao kwa watumwa, waliojenga civilization yao kwa kunyonya wengine, hawawezi kuwa ni mwalimu wa ustaarabu wa ulimwengu. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa jina lake Ufaransa ilitawaliwa, Spain ilitawaliwa, lakini hawakudhulumiwa wale waliotawaliwa kwa sababu walitawaliwa. Tuna haja ya Muhammad katika ulimwengu ambao bado Muhammad anafundisha watu kuingia chooni na maji. Watu wanaoitwa wameendelea, wanaoitwa wastaarabu, wanaovaa tai, suti, lakini wananuka kinyesi. Wakiingia msalani wanajipaka kinyesi. Bado ulimwengu una haja na Muhammad ili awafundishe namna ya kunawa wakiingia chooni. Kifo cha Muhammad kinawahusu walimwengu, kwa sababu mafunzo ya Muhammad bado ni haja ya walimwengu wote. Katika ulimwengu huu ambao mali na mada ndivyo vinavyosukuma watu katika harakati zao za maisha, Muhammad alikuja kuwaambia kwamba utu na ubinadamu, wema ndio unatakiwa utawale binadamu wengine, na kwamba mtawala yoyote yule katika levo ya familia, katika levo ya nchi, katika levo ya kijiji, ya kimataifa, anayetaka kuwatawala wengine anaweza kuwatawala kwa tabia zake njema, kwa maadili, si kwa kiburi. Na huo ndio utawala halisi. Bado ulimwengu unahitajia mafunzo ya Muhammad. Walimwengu katika utawala walipopitia katika kile kinachoitwa utawala katika levo yake ya kizamani, classical management theory, inayofundisha kwamba utawala wa kwanza Ulaya ulikuwa wapi. Hiyo new classical management ilikuwa ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba thamani ya mfanyakazi si kile unachomlipa mwisho wa mwezi, bali mfanyakazi ni binadamu kama mwingine. Ule wema na ihsani na kumfanyia muamala mzuri ndio nguzo msingi ya mfanyakazi yoyote yule, nyumbani kwako, katika kiwanda chako na maeneo mengine. Ikiwa ulimwengu huu uliweza kutuingiza katika vita ambavyo havituhusu, lakini vikaitwa ni vyetu, vikaitwa ni vita kuu ya kwanza ya dunia, vita kuu ya pili ya dunia, lakini si vita vyetu, ni vita vyao katika kugombania mali. Na sisi tukavalishwa magwanda, tukavalishwa viatu, babu zetu wakaenda kupigana katika vita ambavyo haviwahusu. Wanapigania nini? Wanapigania mali, wanapigania kunyang'anyana mali yetu sisi. Sote tukapigana kwa ajili ya watu wachache wanaopigania mali.
Unaotupeleka huko haufai kuwa ni mwalimu wa binadamu wala haufai kuwa ni kigezo. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kauli mbiu za mitume waliotangulia, alikuja si kwa kutizama mali na material mada, bali alikuja kutizama utu na ubinadamu. Alikuja kwa ajili ya kumfundisha binadamu na kumlea. Na ndio aya za Qur'an zinasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kazi yake ni nini? Na ndiyo kazi ya mitume wote, yatlu alaihim wa yuzakkihim wa yuallimuhum. Kwa hivyo yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Na hii ndio kazi ya kwanza ya mitume wote. Hili ndilo alilofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hizi zimetajwa katika sura 4 katika Qur'an au katika sura 3, kwa sababu katika Suratul Baqara imetajwa mara mbili, aya ya 129 na aya ya 151 katika Suratul Baqara. Aya ya pili katika Suratul Jumaa ndiyo tulioisoma, na aya nyingine ya tatu katika Ali Imran aya 164. Utaona katika aya tatu Mwenyezi Mungu ametanguliza at-tarbiya kisha at-ta'lim, yuzakihim kisha wayuallimuhum au wayuallimukum, katika aya tatu. Lakini aya ya 129 pametangulizwa kwanza at-ta'limu kisha at-tazkiya. Na ukitizama aya hiyo utagundua kwamba ni dua ya Nabii Ibrahim aliposema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba, ewe Mwenyezi Mungu Mola mlezi, na umtume katika watu wa Maka hawa, rasulan, mtume, minhum, katika wao, yatlu alaihim ayatik, atakayewasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awafundishe kitabu na awafundishe hikma. Kwa kauli nyingine awafundishe hadithi au awafundishe namna ya kuamiliana na kitabu. Kisha wayuzakihim, tazkia imekuja baada at-ta'lim, na awatakase, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ndio mwenye uwezo na ndio mwenye hikma. Hii ni dua ya Ibrahim. Lakini katika aya nyingine tulizoziona 151 katika surati al-Baqara na 164 katika surati Ali Imran na aya ya pili katika surati al-Jumua pametangulizwa at-tarbia kisha at-ta'lim. Na nyie mnafahamu kwamba wao haina maana ya utaratibu, at-tartibu sio kama fa na thumma. Sasa haina maana kwamba hapa lazima kimoja kitangulie kabla ya kingine. Kwa ijma'i ya mufassirin kwamba lengo kubwa kama anavyosema Sheikh Makarim Shirazi ni at-tarbia wa ta'limi. Mitume wote wamekuja kufanya kazi ya kuwalea na kuwaelimisha binadamu. Tazkia ya nini? Kwanza tazkiyatun nafs kabla ya tazkia nyingine. Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Tazkia ya kwanza ni nafsi. Kwa hivyo Ibrahim, kama anavyosema mmoja katika ulama, Ibrahim alipoomba kwamba kwanza yuallimuhum kisha yuzakihim, Mungu alionyesha kwamba yuzakihim wa yuallimuhum. Kwanza itangulie nini? Tazkia. Kwa sababu kama hakuna tazkia, elimu haiwezi kukaa mahala pake inapotakiwa. Sasa mtume kwa nini kafaulu? Kwa sababu ya tazkiyatun nafsi, kwa sababu alikuja kusimamia kuelimisha walimwengu kwamba adui wa kwanza ni nafsi. Ukishinda qad aflaha man zakkaha, ukishinda basi umeshinda katika maisha haya, Kwa hivyo Mtume aliweza kutawala binadamu kwa sababu alitawala nafsi zao, aliwapa mbinu za kutawala nafsi zao. Huyu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye leo hii tunaomboleza na kukaa vikao vya kutaja kifo chake. Sasa inatosha kujifaharisha kwamba sisi historia yetu imejaa mchango mkubwa kwa maendeleo ya binadamu. Inatosha kusema kwamba ulimwengu huu umejaa ilmu za Al-Farabi kwa niaba ya Mtume, mwanafalsafa mkubwa mwenye mchango mkubwa wa ulimwengu. Ikhwanu Safa, kundi la filosofa wa Kiislamu walioleta mchango mkubwa kwa ulimwengu. Al-Khawarizmi, Ibn al-Haythami, Ibn Tilmidh, Ibn Khaldun mwenye mchango mkubwa sana katika sosiolojia, ilmu lijtimai kwa ulimwengu wote leo hii. Ibn Sina, Avicenna katika mambo ya tibu, udaktari, medicine, katika mambo ya falsafa na mengine. Jabir bin Hayyani, Geba kama wanavyomuita, mtaalamu mkubwa katika fizikia na mchango wake mkubwa katika maendeleo hayo. Ibn Rushdi, Al-Qurtubi, wote wanaowajua katika historia ya Waislamu, Al-Kindi, wote hawa wamechangia kiasi kikubwa kuleta kitu kinachoitwa zama za mwangaza katika Ulaya. Hao ndio baba zetu katika elimu. Hao ndio waliobeba chembe chembe za ilmu za Ahlul Bait wakaweza kunawirisha ulimwengu. Hao ndio waliochota katika chemchemi za ilmu ya Ahlul Bait wakaweza kuleta mwangaza katika ulimwengu. Hao ndio baba zetu katika elimu. Hao ndio walioleta mwamko katika ulimwengu. Inatosha? Laisa alfata man qala kana abi, laisa alfata man yaqulu kana abi, laisa alfata man qala kana abi, walakinna alfata man qala ha ana dha. Hawi shujaa mtu atakayesema baba zangu walikuwa hivi, baba yangu bwana alikuwa shujaa, mbona wewe mwoga? Baba yangu bwana alikuwa tajiri, mbona wewe maskini? Baba yangu alikuwa na nyumba mjini, mbona wewe huna nyumba? Baba yangu bwana alikuwa mashuhuri, mbona wewe si mashuhuri? Laisa alfata man qala kana abi, walakinna alfata man qala ha ana dha, mimi niko hapa. Aonyeshe futuwa, ushujaa wake. Waislamu haitoshi kujifaharisha na mtume na mambo aliyoyafanya, bali sisi kushika yale ya mtume ndio fakhri kwetu. Na ndio maana al-Imam al-Husaini akasema wa asira bisirati jaddi wa abi, kwa sababu haitoshi kujifaharisha na baba yake na babu yake, bali ni wajibu kwenda mwendo wa baba yake na babu yake. Hilo ndilo linatuhusu sisi. Fakhri yetu sisi ni kumwandama Bwana Mtume, sio kutawala Spain, si kutawala Ulaya, si kuwa na ulamai katika historia. Kwa kadiri gani tunamsogelea huyu mtume tunayesema kila siku ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Kwa kadiri gani sisi tunayesema salawatu kila siku tukamsalia Bwana Mtume? Kwa kadiri gani swala zetu za kumsalia Bwana Mtume zinatukaribisha na Mtume? Siri kubwa iko katika kutakasa nafsi zetu. Tukishinda nafsi zetu tutakuwa tumemsogelea Bwana Mtume na tutaushinda ulimwengu. Kwa sababu yoyote anayepambana na haki duniani kwanza ameshindwa na nafsi yake. Sasa hawa mayazidi wa ulimwengu wa leo, namna kubwa ya kuwashinda ni kuzishinda nafsi zetu kwanza.
Hii ndio siri iliyomfanya Muhammad kuwa Muhammad, na hii ndio siri itakayofanya ushinde wewe leo hii. Ikiwa Muhammad amekufa na leo tunaomboleza kifo chake, na sisi sote tunahisi fakhri kwa Muhammad huyu, na ulimwengu wote umeathirika na Muhammad huyu, Muhammad tumlipe nini kwa haya yote aliyotufanyia? Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata, siwaombeni ujira illa kuwapenda watu wangu wa karibu. Kuwapenda kunatosha? Kuwapenda ni kutusogeza karibu na Muhammad, na Ali Muhammad, kisha karibu na Muhammad, kisha karibu na mafunzo yao. Na hili ndio lengo. Ndugu zangu, narudia kwa kusema pole ni kwa walimwengu wote, hata wale ambao hawajui kwamba leo hii Muhammad amekufa, hata wale wasioamini kwamba kuna tarehe kama hii inamfaa kuenziwa ya kufa kwa mtume, sawa sawa Waislamu au si Waislamu. Sauti hizi zinatakiwa ziwafikie, wafahamu kwamba rafiki wa kweli ni rafiki wa raha na shida, sio rafiki wa maulidi tu, ni rafiki katika kifo vile vile. Wafahamu kwamba ikiwa masahaba walisikitika juu ya kifo cha mtume, ikiwa Ahlul Bait walisikitika juu ya kifo cha mtume, basi alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum. Ikiwa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di addu alayhi bin nawajid, ikiwa ni hivyo basi ni sunna ya masahaba kusikitika juu ya kifo cha mtume. Sasa kutosikitika ni kinyume cha sunna ya masahaba, sunna ya Ahlul Bait. Msiba mkubwa uliopata umma wa Waislamu ulikuwa kwa wale waliokuwa na mtume, walituwakilisha sisi kabla hatujazaliwa kushiriki katika msiba ule. Sio siku ya kwenda mpirani, sio siku ya kusherehekea, ni siku ya kutaja mafunzo ya Bwana Mtume ili tuendelee kumwandama mtume. Mtume ambaye ni fakhri kwetu, mtume ambaye hakuna binadamu aliyewahi kuigwa duniani kama huyu bwana. Watu wanaiga hata namna gani akienda msalani. Kuna binadamu sampuli hiyo, kwamba mtume akiingia msalani aliingia na mguu gani? Hilo pia anaigwa. Watu wamefikia hadi ya kwamba wanamuiga bwana huyu kwamba kitandani na ahali zake alilala vipi, alikuwa akila vipi, akivaa nguo za rangi gani, akitembea vipi, akikaa katika hadhara anakaa vipi, akisikiliza anayezungumza anasikiliza vipi, akiamiliana na watu. Hakuna binadamu duniani aliyewahi kuigwa katika kila analolifanya kama binadamu huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunamuiga katika kila tendo, mwendo wake, rangi za nguo zake, namna alivyokuwa akila, akianza namna gani kula, akimaliza anasema nini, akilala kitandani anakuwa katika hali gani, amechukua udhu, anasoma kitu fulani, na sisi sote tunafanya hivyo hivyo. Akiamka anasemaje? Haya, kuna binadamu gani anayeigwa namna hiyo? Huyu Muhammad ni fakhri kwetu, na yeye ndio alotutoa matongotongo leo hii duniani tukawa hivi tunavyoonekana. Eti leo hii kuna Waislamu wa Pare, si ajabu hiyo kwamba huko mlimani, huko mwisho wa duniani kuna watu wanamwamini Muhammad aliyetumwa Makka bi ardhin biwadin ghairi dhi zar'i, nao wanasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya, na Wanyaturu wapo wana nasaba gani na Muhammad? Na Warangi wamo, Wasambaa wamo, hata Wachaga wamo, na makabila hatuyajui. Huyu Muhammad huyu ajabu. Na mtu yuko tayari kupambana na afe kwa ajili yake. Huyu binadamu wa kawaida.
Zile pombe za Wapare za kutambikia tumeziacha kwa sababu yake. Zile pombe za Wachaga za ndizi za kutambikia tumeziacha kwa ajili yake. Wamasai wako Waislamu, tunafata mila yake, maisha yake, sera yake, na maisha yake yamegeuka kuwa sunna. Haya, huyu ni mtu mdogo huyu? Huyu ni kiumbe wa kawaida huyu? Ndugu zangu, huyu ndio Bwana Mtume, na kujifaharisha na Mtume ni kwa kufuata mambo yake. Pindi walipotofautiana Mayahudi na Waislamu, kujifaharisha na Ibrahim, Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina ittabauhu wa hadha an-nabiy. Katika kujifaharisha na mtu ambaye ni aula zaidi na yule anayemjifaharisha naye, si kwa sababu ya nasabu, ni kwa sababu ya kumfuata. Inna aula nnasi bi Ibrahima, hakika mtu mwenye haki na aula zaidi kwa Ibrahim, lalladhina ittabauhu, ni wale waliomfuata, waliofuata mila ya Ibrahim, wa hadha nabii, na mtume huyu, nabii huyu. Kama tunajifaharisha huyu bwana mkubwa tuliomsifu hapa, basi fakhari yetu itakuwa ni sahihi ikiwa tutamfuata.
حسين للبقيع أتى يحييها.
Nasallallahu.
حسين للبقيع أتى يحييها.